Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah wa ta'ati. Enyi ndugu waumini, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa hiya ra'sul amru kulli, na huku kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kichwa cha mema yote na mafanikio yote. Ndugu zangu, leo hii nimesimamishwa kwa sababu ya kuieleza historia ya Sheikh Sharif Said John Edward. Ndani ya historia hii, iwapo tutakwenda sambamba kwa kuniazima masikio yenu, akili yenu, mioyo yenu pamoja na utulivu wenu, wallahi mtapata mambo makubwa ambayo hamkuwahi kupata wala kutarajia kama mngeweza kupata. Yawezekana leo hii baada tu ya kuisikiliza hii histori ambayo nitaizungumza katika siku ya leo, ndio inakwenda kufufua maisha yako, inakwenda kufufua ndoa yako ambayo yawezekana ilikuwa tayari imekufa, inakwenda kufufua kizazi, yawezekana umefungwa hapo ulipo kizazi chako, na inakwenda kukujuza nani muweza wa kuweza kuyatibu hayo ambayo yanakuzonga. Yawezekana hapo ulipo una ugumu wa maisha yako, una tabu katika riziki zako, hujaolewa au hujaoa kwa sababu ya dhiki ya maisha, waoaji hawaonekani, au inawezekana una dhiki tu katika utafutaji wako wa riziki. Basi twende sambamba katika histori hii, kisha tuichukue twende tukaitumie katika majumba yetu. Wallahi billahi thumma wallah, mtapata mafanikio yaliyokuwa makubwa. Naanza kumsimulia Sheikh Sharif Said John. Kwanza, Sheikh Sharif Said John amezaliwa mwaka 1989 hospitali ya Mount Meru jijini Arusha. Wazazi wake wote wawili, mama yake akiitwa Rose Melita na baba yake akiitwa John Edward. Wote walichaguana ni waumini wa dini ya Kikristo. Tena walikuwa wakipendana kweli kweli na wakachaguana wakitokea katika dini moja, wakitokea katika madhehebu mamoja, yani Pentecoste Assemblies of God. Wote walikuwa wakifanya ibada na wote ni Wakristo kindakindaki. Basi wakati wa kuzaliwa Sheikh Sharifu Said John yalitokea mambo makubwa. Alipofikishwa katika hospitali, mama yake Sheikh Sharif Said John anakaribia kujifungua mtoto huyu. Mtoto alipokuja duniani, kitu cha kwanza hakulia wala hakutoa sauti kama ilivyokuwa desturi ya watoto wengine, kwamba mtoto anapozaliwa kwa usalama wake ni lazima ipatikane sauti yake ya kulia. Lakini Sheikh Sharif Said John yeye hakulia. Naona mwalimu wetu, Sheikh wetu Sharif Said John ndio anahudhuria katika viwanja hivi. Kwa hivyo inshallah tumkaribishe kwa takbira.
Karibu tupe takbira kaka.
Akbar, takbir, takbir. Ndugu zangu, kina mama mlio huko, kwanza tunaomba tusogee kwa pamoja ili tuweze kuendelea na maudhui. Kwa hivyo tunaendelea. Amezaliwa katika hospitali ya Mount Meru jijini Arusha. Wazazi wake wote wawili, mama yake mzazi Rose Melita, baba yake mzazi ni John Edward. Wote walikuwa Wakristo, tena ni waumini wa kanisa la Pentecost Assemblies of God.
Kuzaliwa kwake Sheikh Sharifu Said John kulikuwa ni kwa maajabu kweli kweli. Wakati wa kuzaliwa kwake hakulia wala hakutoa sauti ya aina yoyote, kama ilivyokuwa desturi kwa watoto wote pindi wanapozaliwa ni lazima ipatikane sauti ya kilio. Huu ndiyo usalama wa mtoto, lakini yeye hakutoa sauti ya aina yoyote. Basi madaktari ilibidi wazidishe jitihada zao za kidaktari ili kuweza kunusuru maisha ya mtoto, kwa sababu mtoto huyu ameonekana yuko kimya. Hivyo wakaanza jitihada zao katika taaluma yao waliosomea. Jitihada zile ziligonga ukuta. Wakaenda katika vipimo vyao, wakajaribu kupima kila aina ya kipimo, lakini vipimo vyao vilionyesha wazi kwamba Sheikh Sharif Said John amepoteza maisha, amekufa. Baada ya kujiridhisha, ikabidi warudishe majibu kwa wazazi wa Sheikh Sharif Said John kuwaambia kwamba nyinyi mlimpenda mwanenu, lakini Mungu amempenda zaidi, kwa hivyo amekichukua kitoto hichi, na kujaribu kuwapa moyo. Basi wakaambiwa wazazi kwamba mchukueni kichanga huyu ambaye amefariki tayari, ili muende mkajiandae na mazishi. Mzazi chozi linamtoka, baba na mama pamoja na wale waliohudhuria hospitali wakawawakilia, wakakichukua kile kichanga na kuweza kukifunika funika nguo kwa ajili ya kwenda kuandaa mazishi. Mama anatolewa, hajiwezi, maskini, uchungu wa mwana. Amemuweka mwanaye ndani ya miezi 9. Pengine alikataa vyakula ambavyo alikuwa akivipenda kwa sababu ya mtoto kukaa katika tumbo lake. Kuna muda alikosa kustarehe na mumewe kwa sababu ya kichanga kilichokuwa katika tumbo lake. Kuna muda alimchukia mumewe kwa sababu ya mtoto ndani ya tumbo lake, na kuna muda aliyapitia maumivu makubwa ndani ya miezi 9, anakwenda kumuacha mtoto hospitali kwa maana amefariki. Anatoka ilhali hajiwezi, maskini ya Mungu. Wanamshika na kumpeleka katika gari ili waende wakaandae mazishi. Basi baba akalipalipa vile vipesa vya hapa na pale ambavyo ilikuwa ni huduma pale hospitali, na wakaweza kuanza safari. Wakaingia katika gari na kuanza safari ya kwenda nyumbani ili kwenda kuandaa mazishi ya kumzika Sheikh Sharif Said John. Basi wakati wako njiani, wametembea muda mrefu kidogo hivi, wapo katika gari, kila mtu ana huzuni yake, huyu analia hivi, huyu anaongea hivi, wapo katika gari. Cha ajabu, wakasikia sauti ya kilio cha mtoto ambaye aliitikadiwa kuwa amekufa. Pale ikatokea sintofahamu, wengine wakaingiwa na hofu kwamba inawezekana vipi kiumbe ambacho kilikuwa kimekufa alafu leo kinafufuka. Alivolia Sheikh Sharif Said John, watu walijigonga mpaka kwenye madirisha kwa hofu na mshangao, na wengine wakawa wanashangaa kwa kujiuliza, hivi mimi ninaota au ninaona kwa macho yangu? Hii ni kweli? Ala! Basi wakajaribu kupeana moyo, yawezekana Mungu ameturejeshea kitoto chetu, kwa hivyo msiogope. Wakapeana moyo. Sasa pale zikaanza rai za aina mbili. Mtoto amelia, mtoto amepiga chafya, mtoto anaonekana yuko hai. Je, twendeni nyumbani au turudi hospitali? Ikaonekana kwamba warudi hospitali wakamkabidhi yule daktari au madaktari wale ambao walimzalisha huyu mama. Kwa hivyo ikageuzwa gari na kurudi hospitali. Walipofika hospitali, wakati mama analia, nusu yuko katika furaha, nusu yupo katika huzuni, nusu yupo katika mshangao. Huyu mwanangu jini, huyu mwanangu ni mtu, huyu mwanangu ni kiumbe wa aina gani? Amekufa, ni mzima, ataendelea kuwa hai au atakufa tena? Yupo katika hali kucheka anataka, kulia anataka, yupo kati na kati. Wanafika hospitali, Bahati nzuri wanawakuta wale wale madaktari ambao walitoa huduma kwa mara ya kwanza. Daktari kuona kile kikosi ambacho kilihudumiwa na kikatakiwa kwenda kufanya mazishi ya mtoto huyu, daktari akashangaa, inakuwaje mnarudi hospitali wakati mimi nimekwambieni muende mkafanye maziko kwa sababu mtoto wenu amefariki? Mama anakimbilia mbele, anamwambia daktari, mwanangu ni mzima. Ala! Daktari akaona tabu kuongea na huyu mama, akaenda kwa wale wenzake akamwambia, jamani, huyu pengine amechanganyikiwa kwa sababu ameondokewa na mtoto wake, kwa hivyo hebu mchukueni mumpeleke nyumbani akapumzike, kwa sababu akili yawezekana imevurugika. Kwa hivyo mnavyomzungusha mama huyu mnaendelea kumchanganya nyinyi. Baba naye anamwambia daktari, anachokwambia huyo mke wangu ni kweli, mtoto ni mzima, amelia, amepiga chafya na tunamuona kabisa ni mzima. Daktari akashtuka kwanza, hebu mleteni huyo mtoto nimuone. Daktari anakishika kitoto katika hali ya mshangao, anashangaa mtoto ambaye vipimo vyote vilionyesha kwamba amekufa, leo anakuwa mzima, inakuwaje kuwaje habari hii? Daktari mwenyewe anashangaa, ikabidi akusanye madaktari wenzake, anawaambia jamani, oneni tukio la ajabu, mtoto huyu ambaye alionekana amekufa sasa yuko hai. Ikabidi wamrudishe katika vipimo vile vile ambavyo walimpima mwanzo, akaingizwa katika vyombo na vipimo maalum. Baada ya kumpima yule mtoto akaonekana hana tatizo la aina yoyote, mzima wa afya tele. Madaktari wamekaa wametazama kwa kutumia ilmu zao, fani mbalimbali za kidaktari, lakini wameshindwa kugundua ni sababu gani iliyosababisha huyu mtoto alionekana kafariki, alafu baadaye inakuja kuonekana kwamba huyu mtoto ni mzima. Walikosa majibu, wakamchukua mtoto na kumkabidhi, wakukabidhiwa wale wazazi na kuambiwa mtoto wenu ni mzima, lakini ilikuwa kuwa vipi kile kilichotokea sisi hatujui, kwa hivyo mchukueni na rudini nyumbani. Wazazi wakamchukua mtoto bila ya kujua kile kilichotokea kimesababishwa na nini, wakambeba mtoto na kurudi nyumbani. Siku zikasogea, yale yakawa yamepita. Wakati Sharifu bado kichanga changa, kitoto kidogo hivi cha kubebwa, kinanyonya, hakina uwezo wa kuongea, kichanga sana. Ala, Wakristo huwa wana itikadi ya kwamba mtoto anapokuwa mdogo huwa wanajitahidi kumpa mafunzo ya aina mbalimbali, kumbeba mtoto na kuelekea katika nyumba zao za ibada. Tena huwa makini, huanza kumfundisha mpaka aina mbalimbali. Kwa mfano, humfundisha mtoto kutoa. Utaona mzazi anampa mtoto mdogo kama huyu, anampa shilingi 5,000, anamwambia nenda katoe. Mama kashika shilingi 10,000, mtoto anashika shilingi 5,000, anakwenda kutoa. Kwa maana kwamba anamfundisha mtoto wake aondokane na moyo wa kibakhili na uingie ule moyo safi wa kuweza kutoa. Mtoto mdogo anatoa sadaka. Basi wakambeba na Sharifu kuweza kumfundisha ile itikadi ya Kikristo barabara. Basi mama akakibeba kichanga akawa anaelekea nacho kanisani. Lakini cha ajabu, kila walipokuwa wakifika katika nyumba za ibada, ima mtoto atalia sana, tena sio kilio cha kawaida, kilio cha kelele na vurugu kubwa, kiasi cha kwamba inawafanya wale watu ambao wanafanya ibada kukosa hali nzuri katika ibada zao. Kwa hivyo inapelekea mpaka mchungaji, kiongozi wa kanisa kumwambia, we mama, naomba utoke na mtoto wako kwa sababu anavuruga ibada, nenda naye nje bwana. Mama anakiinua kichanga kisharifu, anakibeba ilhali kanuna, anatoka mpaka mlangoni. Unaona sasa, muda mwingine akifinya kidogo, sasa unaniachaje mimi, nataka nisali zangu na nini, anakitoa nje maskini kile kitoto kinafinywa finywa hivi eh? Akifika pale anakipakata, lakini mwanangu mimi unaniuzi. Kitoto kinacheka, haha, kimefurahi kutolewa nje. Ala, mama anachukua nyonyo lake anajaribu kukinyonyesha kitoto, Anakiweka hapa alafu anakinyonyesha huku anakiimbia, mwanangu unajua mambo ya ibada na nini, anakibembeleza. Tukirudi katika ibada utakuwa ulii mwanangu, si eti eh? Kitoto kinafurahi furahi, haya mwanangu nyonya ushibe kabisa, inawezekana ilikuwa ni njaa, si ndio eh? Haya eh? Anakichukua kitoto anakirudisha huku kinatabasamu, anakibeba kurudi nacho kanisani. Akifika tu mlangoni kitoto kinaliamsha tena, kinaanza kilio kikubwa. Mama anakasirika, anakifinya finya tena namna hii. Basi ikawa ni hivyo hivyo, anachukua anarudi nacho nje. Ikawa mama hafanyi ibada kwa sababu ya mtoto wake. Akifika katika nyumba anakaa nyumba ya ibada ile, anakaa kama hapa, kazi yake kubembeleza mtoto tu. Mtoto hataki kwenda ndani katika jumba la ibada, na akikaa naye nje mtoto yupo katika hali ya furaha, hali na anafurahi sana. Au kama si kulia, atalala usingizi ambao hatoamka mpaka ibada inamalizika. Yani ni kama mtu aliyebebeshwa vifuko vya simenti mchana kutwa, hoi taabani mpaka anakoroma. Ala, basi wakaona inawezekana kwamba ni kawaida, wakaendelea hivyo hivyo. Sasa alipofikisha umri wa miaka 3, hapo ndio balaa lilipoanza. Wazazi ambao wamemlea mtoto katika itikadi ya Kikristo, nyumba ambayo imejaa Ukristo ndani, Bible, Rosary na vitu vingine, nyimbo za ibada wakati wote, wakamsikia mtoto anaanza billahi minash shaitani rajim, inna hadainahu sabila imma shakiran. Ala, mtoto wa miaka 3, subhanallah, hajawahi kutoka kwenda madrasa wala kwenda sehemu yoyote, anasoma sura kubwa kubwa na aya kubwa kubwa, anasoma anatamka maneno ya Kiarabu, maneno ambayo wao walikuwa hawayajui, ila wanayasikiaga sikiaga tu huko barabarani. Ah, inakuwaje mtoto wetu anaongea maneno haya? Haya maneno kuna watu huwa wanaongea ni watu wenye mapepo mapepo hivi na nini. Make Uislamu huwa unaonekana kwamba ni dini yenye mapepo mapepo. Kuna vitu fulani vinamezeshwa mezeshwa ambavyo si vizuri. Inaonekana ni dini yenye mapepo mapepo, dini mbaya mbaya, dini ya kichawi chawi hivi, dini ya majini majini hivi. Basi wao wakaitakidi kwamba huyu mtoto yawezekana amekumbwa na mapepo. Haiwezekani mtoto aliyelelewa katika maadili mazuri ya Kikristo leo aje kutamka maneno kama haya, haiwezekani. Huyu itakuwa amenaswa na mapepo. Ala, subhanallah. Waliendelea kushangazwa na hili. Lakini katika umri wa miaka hiyo hiyo mtoto huyu alilikana jina lake la Joseph alilopewa na wazee wake na kusema mimi nitaitwa Saidi. Miaka 3, mimi nitaitwa Saidi kuanzia leo. Akalikana jina alilopewa na wazee wake. Lakini vile vile akaikana dini ya Kikristo na kusema mimi ni Muislamu, huku akiwa amenyoosha kidole cha shahada juu, anasema mimi ni Muislamu. Subhanallah. Wazazi walikasirika mno walivyoona kwamba hii si kawaida, yawezekana kuwa ni mapepo. Wakaanza kumuombea kwa jina la Baba na nini na nini, akaombewa sana. Wakaona bado haitoshi, wakamwita mpaka kiongozi wao wa kanisa aje kusaidia katika maombi. Chuma kikaja kikasema, hilo ni pepo lililovamia katika nyumba yenu, tulieni nje kulitoa kwa jina la Baba. Akapiga ile kwamba toka pepo, toka pepo, toka pepo. Lakini mtoto anawaambia, mama, baba, nawapenda sana wazazi wangu, mimi ni mwanenu, nawaheshimu, nawapenda na nawatukuza. Msihangaike, mimi mtoto wenu kwanza sijarogwa. Hapa nilipo sina jini la aina yoyote isipokuwa mimi ni Muislamu. Nimeitambua ile dini ya haki, nimeitambua dini ya kweli, nimeitambua dini ya sawasawa, nimeitambua dini ambayo itaniweka salama fi dunia wal akhir, katika miji yote miwili, daru dunia wa darul akhir, mimi nitakuwa salama. Kwa hivyo nimetambua dini ya kweli. Kwa wazazi wangu, msipate taabu, mnapoteza muda wenu bure, mtaomba mpaka mtakoma hapa, lakini mimi ni Muislamu. Ala, wazazi wakachoka. Jitihada zao zote ziligonga ukuta.
Wakati huo wao wanaitakidi kwamba Uislamu ni dini mbaya mbaya. Kama nilivyosema, kuna bwana mmoja tulimsilimisha mbali kidogo Kigoma, aliposlimu ye akasema hivi, msikilizeni uone Uislamu pembeni kidogo unavyozungumziwa vibaya vibaya. Yule bwana aliposlimu akasema, shekhe, nisilimisheni. Naam, watu wakamsilimisha. Baada ya kumsilimisha, ashhadu an la ilaha illallah, akatoa shahada. Baada ya kumaliza anaambia, tayari kuanzia sasa hivi wewe ni Muislamu. Anashangaa, ina maana mimi ndo tayari Muislamu? Wanamwambia ndiyo, wewe tayari Muislamu. Hapana shekhe, msiogope, mimi nipo tayari kwa lolote na nimekubali Uislamu. Kwa hivyo nyinyi chochote nifanyieni midhali mimi nimekubali kwa Muislamu, msiogope. Mashekhe wakamwambia tayari umeshakuwa Muislamu na ukitamkisha shahada tu tayari ushaingia katika Uislamu. Akasema kumbe maskini tulikuwa tunadanganywa sana. Wakati nipo kule nilikuwa ninaambiwa hivi, kila shekhe unayemjua wewe ana majini zaidi ya 70. Kwa hivyo mtu anapoingia katika Uislamu linachukua jini moja anapewa kwa ajili ya kutembea nalo, kwa ajili ya kumlinda yeye. Kwa hivyo na mimi nikajua mnipe na mimi kijini kimoja nitembee nacho. Ala. Wakisema hilo la kwanza, lakini la pili tukaambiwa kwamba shekhe huwa kila shekhe ana kisu chake. Kwa hivyo mtu anapofariki, yani mtu anapokufa, shekhe huwa anakimbia haraka haraka kabla ule mtu haijamalizika roho yake, anakwenda kumchinja ili asife kibudu. Kwa hivyo mimi nitaka nayo mambo na mimi nikabidhi nifanye mambo yangu bwana. Ala. Basi akafurahika sana na akasema kuanzia leo nitakuwa kipaumbele katika kuitangaza dini ya Allah. Kwa hivyo wazazi hawa walikasirika kwa sababu mama anajiuliza, tumbo langu linakuja kutukanwa kwa sababu ya hichi nilichokizaa, nitakoga matusi mimi. Muislamu unapotakiwa kukaa katika Uislamu, aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema inatakiwa uishi katika Uislamu mukhlisan lahu din, hali ya kuitakasa dini yako. Kwa hivyo kuitakasa dini ni kutokutenda matendo ambayo dini yako itatukanwa kwa kupitia wewe au kwa kupitia tendo unaolitenda. Kwa hivyo hawa akina mama, huyu mama na baba, baba wa Sheikh Sharif Said John na mama wa Sheikh Sharif Said John, wakaona wazi kwamba tutatukanwa dini yetu, atatukanwa Mungu wetu kwa sababu ya hiki kilichohifadhiwa katika tumbo na kutoka duniani. Yani dini yetu itatukanwa kwa kupitia Sheikh Sharif Said John, au itashushwa thamani yake kuonekana dini fulani ina nguvu kwa sababu ya uzao wa huyu mtoto. Mtoto mdogo kwa nini asiongee Bible akaenda kuongea Qur'an? Kwa hivyo wakaona wazazi, baba na mama, wakakaa kuzungumza, huyu mtoto tumuondoe, kanisa letu litatuonaje? Watu waliotuzunguka watatuonaje? Mume wangu, mke wangu, tutatukanwa. Kwa hivyo tumuondoe mbali na hapa. Angalia, angalia, yani wazazi hawa wamekuwa tayari kumtoa mtoto wao kwa sababu wainusuru dini yao isitukanwe. Ala, afu wewe Muislamu unaichezea dini yako. Subhanallah. Wakaona potelea mbali, mtoto mdogo anahitaji malezi ya baba na mama, lakini midhali kwa uwepo wake tutatukaniwa dini yetu, huyu mtoto tumuondoe hapa. Yupo. Naam. Kwa hivyo wakamtoa Sheikh Sharif Said John kutoka Arusha kuja Dar es Salaam kwa dada yake binamu, ambaye yeye alikuwa ana itikadi kama ya Sheikh Sharif Said John, itikadi ya Uislamu. Kwa hivyo wakasema tumpeleke kwa Waislamu wenzake wenye majini wenzi, akakae huko huko, tutakuja kujua mbele ya safari, potelea mbali. Wakambeba Sheikh Sharif Said John kumtoa kule kumpeleka Dar es Salaam, na mwenyewe anacheka tu, hana hata wasiwasi, sijui alikuwa anajua anapokwenda, nitamuuliza tukimaliza mada. Kwa hivyo akaondoka, mtoto anacheka, hana hata tabu. Tap, anafika anawapungia mkono, kwa elini baba na mama, huyo naye potelea mbali, wazazi wangu nyi Wakristo, mimi naenda kwa Muislamu mwenzangu. Haya, Sheikh Sharif Said John anakwenda, akafika mpaka kwa dada yake binamu. Alipofika akaendelea vile vile Qur'ani na raha, akawa anasoma Qur'ani vizuri kabisa, mashallah, anasoma hadithi za Mtume. Sasa kwa sababu yule naye ni Muislamu, akawa anatega sikio mpaka anaacha kuosha vyombo kwa raha ya Qur'ani inayosomwa na Sheikh Sharifu Said John, mashallah. Haki ya Mungu. Basi anaisikiliza Qur'ani nzuri, maskini ya Mungu, anasikiliza, anasikiliza, anasikia raha, akagundua kwamba hii ni Qur'ani. Akaona isiishie hapa, inakuwaje alipotoka kule, mimi napajua kule kule kuna balaa, Ukristo umetawala, leo anakuja kusoma Qur'ani, hii ni